Naam, tunaelekea katika kaunti ya Busia. Kuna familia moja ambayo inataka msaada wa kiusalama kwa dharura baada ya familia hii katika kijiji cha Siroba, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, kutishiwa maisha na vijana kutoka familia inayodaiwa kwamba imenyakua shamba la hii hawa walalamishi. Kulingana na taarifa ambayo imetumwa kwetu na Robert Malala ni kwamba hawa waathiriwa wanadai kwamba vijana hao wanatembea wakijidai kwamba watawamaliza licha ya kwamba tayari wanaonekana kunyakua shamba ambalo si lao.
Kulingana na familia hiyo ikiongozwa na mjane Consolata Buluma na wanawe Patrick Buluma, Samson Buluma na Sara Buluma, baba yao mzazi George Buluma alirithi shamba hilo kutoka kwa wajomba kabla ya kuaga dunia mwaka 1978, na hivi majuzi vijana wa nduguye wakaibuka na mzozo wa kutaka kupewa kiwango fulani. Inadaiwa kwa vijana hao ambao walitumia njia ya mkato kwa ushirikiano na chifu eneo hilo Derrick Haseke waligushi stakabadhi za shamba hilo katika idara ya ardhi Busia, kisha kukodisha wahuni ili kuwahamisha kwa lazima.
Lano ndabele ninjikhale nimbona bandu betsa nende tsimbanga nende mala bakingile bidomolo bibili. Lasaila bari Derrick yekhetsa, Derrick ni chifu, ari Derrick nurere bandu abo.
Ni shamba ya mzee wangu ambao sio shamba ya ukoo. Alirithi kutoka kwa wajomba wake na wakampatia title deed. Mamangu aliona watu wa survey wakitembea kwa hili shamba, of which ile ilifanyika ni Lucas Nyangweso na Francis Obando, Humphrey Agisa, Don Obando. Kumbe walifanya succession without our knowledge. Letter notice ya kutuhamisha.
Nikapata kama watu wamekuja wamejaa katika shamba letu, na mama alikuwa akipiga nduru, wanapiganisha panga, wanasema leo tunaua mtu na marungu, na wengine wamebeba pombe kwa magilasi hivi wakikunywa. Nilikuwa nafikiria ni maji. Wanasema eti nyinyi si wenye hii shamba, muhame tu leo hii, msilale hapa hivi.
Familia hiyo inaelezea kushindwa kufahamu ukarabati ambao wanyakuzi hao wametumia kupata stakabadhi bandia za kudai kwa wamiliki wa ardhi hiyo, ilhali baba yao aliwaachia cheti sahihi, huku akielekeza lawama kwa idara ya ardhi Busia pamoja na utawala wa eneo hilo.
Ilikuwa ni shamba ya ujombani. Sasa kiubaluya wanasema shamba ya ujombani ilikuwa imepewa huyu mtoto ambaye anaitwa George Buluma ambaye ni babangu. Sio shamba ya kifamilia, ya familia ya baba.
Hii shamba ni 4.6 hectare. Sasa hii shamba hawa watu ni vijana wa baba yangu mwingine ndio wamefanya mambo kama haya. Na hili shamba mzee alipokufa alikuwa tayari hii ni namba iko kwa jina lake. Babangu alikufa mwaka 1978. Sasa hiyo wakati hatukuwa tunafurugana, sasa tumekuwa tu tukastukia kuwa wamefoji, wanatupatia tarehe kwamba tuhame, wametupatia siku 30.
Kwa sasa wameingiwa na hofu wasijue la kufanya, kwa kuwa wamekuwa wakipokea vitisho kila mara, mbali na kutumia wahuni ambao wamekuwa wakiwahangaisha kwa kuwapiga na kuharibu mali yao.
Okay, vitisho tumekuwa na threats kwamba wanakuja kutuvamia, watatukatakata tu. Hiyo yani walisema kama watapata hiyo shamba wote tutakufa.
Shamba ambayo wamefenzi yuko na brothers wawili wamejenga ndani, miti ziko ndani. Shamba mamangu analima kule, hata kuna vitu zimeng'olewa kama viazi, ikatakata ndizi, migomba za ndizi wakaangusha chini. Miti mingi ambao ndugu yangu alikuwa amepanda kwa hiyo shamba wakakatakata wakaharibu kabisa. Kuna mahali ambapo walikuwa wameanza kubomoa nyumba ndugu yangu mwingine. Walipiga watu, shemeji yangu, bibi ya huyo Patrick Buluma ambaye ameshughulika.
Wamekata miti, wamekata hizi ndizi, wakaharibu vitu mingi sana. Tuko katika hali ya hatari, na hao watu vile tumekaa, hata washawahi tushtua kwamba wako na bunduki.
Aidha, wanatoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuingilia kati na kuchunguza idara ya ardhi katika kaunti ya Busia na maafisa wa utawala eneo hilo kwa kile wanakitaja kama kukumbwa na ufisadi na kuwanyanyasa wanyonge.
Kitu naomba ni Mr. Matiang'i angalie land, Ministry ya land pamoja na chief na sub chief, very corrupt. Sub chief akipewa kitu kidogo anakunyang'anya shamba, ananyang'anya mama mjane shamba bila huruma. Waleta taxi hapa, wanakuja wanapiga mke wangu, wanapiga watoto, wanapiga sister yangu, wanapiga bila huruma.
Chifu ni Derek Haseke, chifu wa Matayos. Derek Haseke ndiye alileta wa maskari kuja kusomea watu ku trespass hapa na kufanya malicious damage alafu na assault.
Ni kisa ambacho kinaingiza familia hii kwa hofu, ikizingatiwa kwamba wanatishiwa na watu ambao wanataka kwamba waweze kujiondoa katika shamba hili, na sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati ili kuweza kuwanusuru. Robert Malala, Nyota TV, katika kijiji cha Siroba, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Na nashukuru sana Mkofu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Tarudi kwako baadaye tueleze kama kweli Busia ni moja ya kaunti ambazo ni maskini zaidi. Lakini kwa sasa turudi katika kaunti ya Bungoma, mtazamaji.